Taarifa zetu, serikali ya Marekani imeahidi kulinda demokrasia ya Kenya na kutetea uchaguzi huru na wa haki. Haya ni baada ya naibu wa rais William Ruto kudai kwamba kuna njama ya kukiuka demokrasia na kuiba kura za urais katika uchaguzi mkuu. Martin Mwangi ana taarifa zaidi.
Akitoa hotuba katika chuo kikuu cha Loyola, Marekani, naibu rais aliibua mseto wa hisia miongoni mwa Wakenya baada ya kudai kwamba demokrasia ipo mashakani nchini Kenya. Ruto alitoa madai kwamba kuna mpango unaohusisha idara za kiserikali kushawishi matokeo ya kura za urais na kukandamiza upinzani kwa njia ya vitisho.
The biggest issue that is on the ballot is the democracy of our nation and whether we truly have the opportunity to make free choices devoid of blackmail, threats, and intimidation.
Ruto aliziomba jamii za kimataifa kusaidia katika ulinzi wa demokrasia ya Kenya. Huenda mwito wake umesikizwa na serikali ya Marekani ambayo sasa imejitolea kuhakikisha kuwa uchaguzi utaendeshwa kwa njia ya haki.
Many of our friends know that there have been attempts at trying to reverse the gains we've made as a nation. There have been attempts to try and bring back an imperial presidency, to try and bring back an unaccountable executive.
Hata hivyo, matamshi yake Ruto yamepokea upinzani mkali kutoka chama cha ODM kinachodai kuwa ni mpango wake wa kukataa matokeo ya kura.
The signs are clear. The mountain is shifting. And so there is no way William Ruto is going to win this presidency. And no wonder that is why he has started speaking the language that he's speaking today. What he said yesterday is curious, and I want to repeat it. It's curious. I think Ruto is trying to set stage to dispute the outcome of presidential election.
Baraza la makanisa nchini NCCK kwa upande wake limepinga ufadhili wa uchaguzi mkuu kutoka mataifa ya kigeni likitaka wizara ya fedha kutenga pesa za kutosha. Pia limetaka rais kuhakikishia Wakenya amani ya kudumu wakati huo.
Call upon His Excellency the President of Kenya, Honorable Uhuru Kenyatta, to lead the government in assuring all Kenyans that the 2022 general elections and subsequent transitions will be peaceful, free and fair.
Aidha, linataka wizara ya usalama kuweka mikakati thabiti na idara zingine kulinda uchaguzi huo. Martin Mwangi, NTV.